Na kukaribisha katika kipindi kizuri kabisa, si kingine bali ni Ijumaa Karimu. Kama ilivyokuwa ada, kile inapotimu inapofika ile mida ya saa 9 mpaka saa 10 tunakuwa na kipindi cha Ijumaa Karimu ndani ya masafa Kikora FM. Lakini lengo kubwa ya kipindi ni kwamba kwa ajili ya kuweza kuelimishana, lakini kukumbushana namna kuweza kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya leo bila kupoteza wakati, ninao hapa mashehe zangu. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, leo Shehe Masanja ameweza kuwasili baada ya ile alipata ibada kwanza ya kuondokewa na mzazi wake wa kike. Kwa hiyo leo amepata nguvu, inshallah amefika katika studio za Kikora FM kuungana na Sheikh Jaliji Balankana katika kuelimisha masuala mazima ya kitabu chetu kitukufu cha Qur'an tukufu na namna kinavyotuelekeza sisi kama Waislamu namna ya kuishi na maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Ninayekukaribisha hapa langu jina niite Madam Margaret Magoso, karibu sana. Sheikh Masanja, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aha, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya lilonipata, alinipa subira, lakini pia niwashukuru wale wote ambao walishiriki nasi pamoja kuendelea kutuazi, yani kutupa faraja mbalimbali kutokamana na msiba ambao ulitupata.
Ndio.
Kwa kweli niwashukuru sana na niombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri na awalipe kutokamana na yale walioyafanya.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu amewezesha mpaka siku ya leo, nafikiri tumekuwa pamoja hapa redio yetu hii, redio Kikora FM. Nafikiri inshallah tutaendelea kuwa sambamba katika masuala mbalimbali ya kuelezana habari za dini yetu ya Kiislamu.
Amina, amina. Sheikh Jaliji, naona leo umejaa tele, mwenyewe unajisikia raha, eh? Swahiba yuko pembeni, mashallah.
Sana pacha wangu yupo. Naam, naam, mashallah.
Aya, msikilizaji, lakini kwa siku ya leo basi tumeandaa kitu ambacho ni kizuri sana, lakini lengo letu ni kuelimishana tu, lakini leo tutazungumzia swala zima la namna gani basi Qur'an tukufu inavyoongoza wanajamii ya Kiislamu namna ya kuishi katika utunzaji wa mazingira. Tukisema mazingira ni yale ambayo yanamzunguka binadamu, lakini unawezaje kuishi ili usiweze kuathiri yale mazingira kwa ajili ya uhai wa kizazi na kizazi, kwa ajili ya viumbe hai ama viumbe banuai, Ama viumbe vilivyokuwa hai vinavyoonekana visivyoonekana, vijidudu vyote humo humo. Lakini Qur'an tukufu imeelekeza basi namna ya kuweza kuishi na mazingira kwa ajili ya kustawisha siha zetu, maana mazingira ni sehemu pia ya afya, eh?
Naam, kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa naam, ni sehemu ya afya. Naam.
Kwa asilimia kubwa.
Mazingira yanachangia sana. Yaani kiwastani mazingira yambeba maisha ya mwanadamu.
Tunapozungumzia swala zima namna gani basi Uislamu unaweza kutambua namna ya kuweza kuishi na mazingira hususan katika kutunza vyanzo vyetu vya maji. Hili lipo katika kitabu kitukufu.
Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani haijaacha kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ukisoma Surat al-Baqara aya 204 Mwenyezi Mungu anasema minan nasi man yu'jibuka. Maneno haya alikuwa akimueleza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
kwamba katika watu kuna watu ambao wanakupendezesha kauli zao, yani zinakushangaza kauli zao, kauli zao zinakuwa ni zenye kuvutia fi hayati dunia, lakini katika uhai wa dunia.
Naam.
Wayashhadu Allaha ala ma fi qalbihi, na wanamshuhudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo yaliyopo katika mioyo yao, huwa alladhul khisam, ili hali ya kuwa mtu huyo ni mgomvi sana, yani mtu anakuwa ni mgomvi.
Sheikh Balankana, kabla hujasonga mbele zaidi, kwamba pale mwanzo ulikuwa kidogo hausikiki kwa uzuri kabisa, lakini msikilizaji, kwamba kwa siku ya leo tunazungumza na masuala mazima ya namna gani basi Uislamu unatambua namna ya kuishi na mazingira yetu, na nimemkaribisha hapa Sheikh Balankana aanze wakati Sheikh Masanja anajiandaandaa ili kuweza kufanya tuseme kuchangia
Naam.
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 yale ambayo yapo. Lakini tunazungumzia swala gani basi Qur'an tukufu inavyoweza kutambua namna ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana Sheikh Balankana.
Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haswa alikuwa anawalenga wale watawala Wale viongozi.
Irudie hiyo aya.
Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Allah tabaraka wa taala anasema katika watu kuna watu ambao yanaweza kukuvutia, kauli zao zikakuvutia katika maisha ya kidunia, yani kauli zikawa nzuri kabisa za kukuvutia kiasi ambacho mtu kamwamini. Wa yashhadu Allah, na akawa anamshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ma fi qalbihi, kwa yale yaliyopo ndani ya moyo wake, anamshuhudia Mwenyezi Mungu, anakuapia viapo kwamba ni mtu muungwana, mtu mzuri. Wa huwa aladu khisam, ili hali ya kuwa ni mgomvi. Lakini ugomvi wake wakati anakuwa anafanya utaratibu wa kutafuta mamlaka na utawala, ule ugomvi wake ule anakuwa mficha. Wa idha tawala, lakini anapokuwa amepata madaraka sasa, sa'ia fil ardi, anakimbilia kwenda kwenye ardhi, liyufsidu fiha, ili aende kaiharibu ardhi. Wa yahliku alharuthu, aenda akaangamize mashamba. Wanasil, akaangamize mifugo. Wallahu la yuhibbu fasada, Mwenyezi Mungu ampendi mtu yote ambaye anayekuwa ni muharibifu, kwa maana mwenye kuwa na uharibifu wa kuharibu mazingira, kwa sababu wayahliku alhartha, hii kuharibu mashamba. Maana tukizungumza mashamba ndo ustawi wa miti, ustawi wa mimea.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakwenda kuharibu vitu hivyo, ili hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye anakuwa ni muharibifu. Kwa hiyo hapa akawa anawaeleza watawala kwamba wanapokuwa wametawala sehemu wajitahidi kufanya ustawi wa mazingira, yani wachunge mazingira, wasiharibu mazingira, wala wasiwashawishi watu wao kuharibu mazingira, wala wasiharibu mimea, mifugo na vitu vingine.
Okay. Wasiharibu.
Lakini hata mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam katika utawala wake alikuwa nikitokea hata wanakwenda kwenye vita, anawaagiza jeshi kwenye vita, alikuwa anawapa masharti.
wasallam. Ndio.
Masharti aliyokuwa anawapa, alikuwa anawaambia alla taqtula nisau, msiwaue wanawake, wala aulada, wala msiue watoto, wa alla taqta'u al-ashjar, wala msikatikati miti, wala alfusud al-anhar, mseni kuharibu mito, msiharibu vyanzo vya maji, wala msiharibu majengo. Kwa hiyo mtume alikuwa anathamini ustawi wa mazingira, kwamba hata kama watu mnakuwa mna magomvi, unapigana nchi na nchi, au mnapigana koo hii na koo hii, au watu hawa na watu hawa, piganeni nyinyi kwa nyinyi, lakini msiharibu mazingira.
Okay. Ndio.
Naam.
Ina maana mazingira muwe na heshima nayo, msikati miti, msibomoe majengo, vile vile msiharibu vyanzo vya maji, msiue watoto wala kuua wanawake, ila isipokuwa yule ambaye atakayeonyesha kwamba ana kiashirio cha kutaka kuleta madhara ndio anaweza kuuawa. Kwa hiyo utaangalia namna gani ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallama
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alivyokuwa anawapa warning maswahaba kwamba wasifanye uharibifu wa namna hiyo. Na kutokana na nini? Mwenyezi Mungu amekataza kwamba hata mtu kama unakuwa ni mtawala inatakiwa uhakikishe mazingira yanakuwa yapo vizuri, kwa sababu zipo faida kubwa za watu kustawisha mazingira, lakini pia zipo hasara kubwa za watu kuharibu mazingira.
Salama. Okay.
Naam,
Haya ni mambo ambayo Qur'an imeyazungumza kwa kina sana.
na pia shekhi kwa
Aya, wakati Shebarankana anahitimisha hivyo kudonoa donoa kwamba Qur'ani imeonyesha namna gani basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijali sana wanawake pia na watoto, hususani
naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
na tofauti na sasa hivi vita vinakuja, watu wanafanya yao wanavyotaka wao.
Ndo hawa ambao wamezungumza sasa kwamba mkishawapa tu mamlaka tu wanakuwa hawajali tena.
Hawajali mazingira.
Wao katika ardhi wanafanya uharibifu, mtu anafanya maangamizo, wanafanya hivi mambo ambayo Uislamu sivyo unavyotufundisha.
Okay. Nikija kwako She na Masanja, una lipi la kuongezea mtu akisema Qur'ani inamuongoza vipi Muislamu katika kutambua utunzaji wa mazingira?
Naam. Unapozungumza mazingira, kwanza unamgusa mtu kamili, mtu kama mtu mwenyewe. Na unapomgusa mtu, maana yake umegusa uhai. Unapogusa uhai, umemgusa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji na ndiye mwenye kutoa uhai.
Wa taala.
Sasa unapozungumzia mazingira, maana yake ni maisha ambayo yanamhusu mwanadamu physically, yani moja kwa moja.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba chochote, ili kuonyesha umuhimu wa mazingira namna gani ulivyo, kwanza alianza kuitandika ardhi na akaumba vyote vilivyomo ndani ya ardhi, mwanadamu hajaumbwa.
Jala jalal. Ndio. Okay.
Na kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiweka katika ukamilifu wake, kwa maana ya kwamba anajua anakuja kumuumba mwanadamu ambaye atakayekuja kutawala na kutumia mazingira aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jala jalal.
Kwa hiyo mwanadamu kwanza atambue mazingira ni moja katika wajibu ndani ya Uislamu.
Anapoharibu mazingira, maana yake anamkurufisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini katika hayo mazingira inawezekana mtu akawa anaishi lakini asitambui kama anaharibu mazingira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, Sura Bakara anasema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun.
Muslihun.
Unaona?
Dhahir.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia waache kufanya uharibifu, maana ya ufisadi katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametumia mbinu za aina mbalimbali tena kubwa kubwa kwa ajili ya kumwandalia mwanadamu aje aishi juu ya ardhi hii.
Wa Ta'ala. Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu kwamba asifanye ufisadi wala uharibifu katika ardhi. Qalu, wanasema sasa hao waliokuwa wanaambiwa.
Ndio.
Wanasemaje? Wanasema qalu innama nahnu muslihun, kwamba sisi ni watengenezaji wazuri juu ya ardhi. Lakini wanazungumza maneno hayo hayafanani sambamba na vitendo vyao. Ndio pale unamuona mwanadamu anaishi katika ardhi, anafanya uharibifu na hajui kama anafanya uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hiyo mwanadamu mmoja anapaswa kuongoza wanadamu wengi pale ambapo anapoona jambo linakwenda kuharibika. Unapozungumzia mazingira, yanaanzia kwa mtu ndio yanakuja ndani ya nyumba. Sasa tutakuja kueleza ndani ya nyumba kuanzia barazani, chumbani mpaka chooni.
Okay.
Kwa hiyo mazingira kwa ujumla wake yamo ndani ya Uislamu, na Uislamu unatambua vyema namna ya uboreshaji wa mazingira ya mwanadamu.
Msikilizaji, karibu sana kupitia namba 0743251694 uweze kuuliza swali lolote linalohusiana na masuala mazima ya mazingira katika dini yetu tukufu ya Islamia.
Naam.
Kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu kitukufu kabisa cha Qur'an tukufu. Namba ya kushiriki hapa kuweza kuuliza swali ambalo utakuwa na mashaka nalo, kutambua Qur'an imejuaje juaje, kwa nini imekuwaje kuwaje, basi mashaka yako yaondoe hapa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kwa kile ambacho amejaliwa Sheikh Masanja na Barankana, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wataweza kuyajibu kwa kadri walivyokuwa wameelewa kutoka kwa walimu wao.
Jalla jalalu. Naam.
Basi utawasiliana hapa kupitia namba 0743251694 kwa ajili ya jumbe fupi ama arafa. Lakini ukiweza kupiga simu, credit ni yako. Line yetu ni 0744 139284. Karibu sana msikilizaji. Barankana, wakati Barankana, mimi napendaga la mwisho Barankana, kama vile limekufa vipi?
Sheikh Jariji. Barankana shakufa bwana. Sheikh Jariji ndio yupo.
Bado lipo, sio uwepo wako wewe, ni kuwepo kwake.
Asa ngoja kwanza
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kusisitiza. Unaona katika tarikhi Qur'an Mungu anasema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa.
Naam. Khalifa, naam. Fiha.
Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
kumbuka aliposema Mola wako kuambia malaika kwamba mimi nataka nijalie mtawala katika ardhi. Inni jailu fil ardi khalifa, nataka nijalie mtawala katika ardhi.
Naam.
Malaika walipata hofu wakamueleza Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu, unataka umweke mwanadamu katika dunia atakie kuja kufanya uharibifu, wayufsiku dimaa, na aje kumwaga damu katika ardhi.
Naam. Naam. Ardhi. Naam.
Kwa nini ufanye hivyo? Alijua kwamba katika wanadamu malaika walijua kwamba wanadamu wapo, wanadamu ambao watakayekuwa wana uharibifu. Na hii yufsidu, yani ufisadi ni mtu kufanya uhalifu wa kuharibu aidha mazingira, au ufisadi unaweza kufanya ufisadi kwa kuharibu vitu vya watu, kwa kuwafisidi watu.
Naam.
Kiwastani tu Qur'ani inakataza kabisa jambo la uharibifu. Na tulitaka tuzungumze miongoni mwa faida ambazo mwanadamu anazipata pale ambapo anapotunza mazingira, kwa sababu yapo mambo ambayo hata mtume wetu Muhammad
Okay.
Sallallahu alaihi
sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
amekataza kwamba hata kama mtu unakuwa unatembea umebana na haja, zipo sehemu mtume amekataza hata haja ikubana usifanye maeneo hayo. Miongoni mwa sehemu hizo ni chini ya mti wa kivuli au chini ya mti wa matunda.
Naam. Naam.
Yaani mtu unaotesha matunda alafu wewe unakwenda kukidhi haja yako chini ya mwembe au chini ya mchungwa, chini ya mzambarawe.
Naam.
Yaani mti wote unaotesha matunda au wenye kivuli ambacho watu wanakaa wanapumzika, wewe unakwenda unafanya uharibifu wa kufanya Kwenda kupachafua pale.
Haja yako.
Kwa ile yote ni katika uharibifu wa nini? Wa mazingira.
Wa mazingira.
Kwamba inatakiwa lazima zile sehemu ziwe ni sehemu ambazo zitakazoheshimika na zithaminike.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu yote penye kivuli, na kivuli hakipatikani kama mtakuwa mmekata miti.
Ndio.
Naam.
Kivuli kitapatikana kama miti inakuwa ipo.
Umetunza miti.
Lakini pia hata wingi wa miti nao unasababisha ardhi kutokuwa na ukame. Na ndio maana watu tunakuwa tunapata mvua, ni katika faida ya watu kutunza mazingira.
Okay.
Haya mambo Mtume wetu Muhammad sallallahu aliyatambua sana na akafundisha katika umati wake.
Okay.
Na ndio maana huwa tunazungumza kwamba si vizuri mtu anakaa nyumbani kwako hauna hata mti.
Haya ni kosa.
Yaani unakuwa hauna hata mti. Lakini sasa tumekwenda tunawashauri kwamba unapanda mti, hakikisha unapanda miti ya matunda, kwa sababu ukipanda miti ya matunda utapata matunda, utapata kivuli na oksijeni utapata.
Na.
Hewa safi utapata kutoka kwenye mti wa matunda.
Ni sahihi.
Okay. Msikilizaji, namba ya kupiga ni 0744139284. Hii laini ya 0743251694 ni kwa ajili ya kutuma arafa fupi ama jumbe ama SMS. Kwa hiyo ukipiga kwenye laini ya 694 mwishoni unanipa tu wakati mgumu hapa, kwa sababu ipo maalum kwa ajili ya message. Kwa hiyo piga simu yako kupitia namba 0744139284. Aya, Maliki Salugebu anasema tuko pamoja tu mashehe zetu mpaka mwisho
Asante.
Asante, asante.
wa kipindi.
Naam. Amin inshallah.
Asante inshallah.
Mungu amjalie. Naam.
Aya, Huseni Amrani Gwimbuga anasema kule Nyamula, anasema shemi, nauliza tu mwanaume akijisaidia haja ndogo ukiwa umesimama, ipi hukumu yake?
Hukumu ya kujisaidia ukiwa umesimama.
Umesimama.
Ili swala nafikiri Sheikh Masanja unasemaje katika hilo?
Kwa kuwa ni tuko katika sehemu ya mazingira pia, nafikiri linaweza likaingia.
Niseme pia kwa sababu umeshasema kwamba mtu hutakiwi ujisaidie haja ya aina yoyote chini ya
Sasa
Yeye amezungumza kusimama.
kivuli.
kujisaidia haja yako umesimama.
Ina maana ustaarabu inatakiwa mtu chuchumae ili mkojo usiruki. Yaani ile haja yako isije ikaruka.
Naam.
Na hata hivyo unaambiwa hata sehemu ikiwa ngumu umekatazwa usifanye haja ndogo maeneo yenye ardhi kavu. Kwa sababu kama kwenye jiwe, kwa sababu ukifanya hivyo ina maana itasababisha ile haja kuruka.
Kama kwenye mawe.
Inatakiwa haja ile ifanye sehemu hapo ni laini. Kwa hiyo yote katika kufundisha kwamba inatakiwa mtu ufanye utaratibu wa ustaarabu. Lakini huwa kuna vitu vya kiemergency kwamba kuna dharura sasa, kama unavyoona mfano maandalizi ambao wanaandaa vyuo vya serikali vingi sana, wanakuwa wameandaa sehemu ya haja ndogo, yani kwa wanaume lazima uwe umesimama.
Unasimama.
Kwa hiyo pale unakuwa umefanyisha jambo ambalo lipo nje ya uwezo wako, halipo
Imeingia kwenye dharura.
Okay.
katika hiari.
Okay. Kwa hiyo inakuwa ni dharura ile. Okay.
Lakini bado nataka hukumu kwamba je, mtu akifanya hivyo hukumu yake ni ipi?
Okay. Haya, msikilizaji, karibu sana kupitia namba 0743251694 kwa ajili ya ujumbe mfupi. Namba ya kupiga simu kwa kweli ni 0744139284. 0744139284. Masanja, kuna la kuongezea?
La kuongezea ni kwamba kwa kumpa faida huyu muulizaji ni kwamba suala la kujisaidia amesimama linampelekea kwenda katika makosa, sababu hili limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba watu wanatakiwa wajistiri. Sasa kuna watu ambao la yastatiri min albaul, huwa hawajistiri wanapokuwa wanakojoa. Na si kukojoa, unajua Mtume ameelekeza mambo mengi, adabu. Yaani hata kujistiri, kujisaidia kwa mwanamume hapaswi kushika utupu wake kwa mkono wa kulia
Hiyo siku nyingine, wiki ijayo tukijaliwa, Sheikh Masanja, turudi kwenye mada yetu, masuala mazima mazingira.
anapojisaidia. Kwa yote haya ni mazingira. Kwa hiyo hukumu ya huyu bwana ni kwamba anaingia katika makosa, na wapo watu Mtume alipita akakuta wanaadhibiwa, mmoja alikuta anaadhibiwa kwa suala la kujisaidia hovyo hovyo. Kwa hiyo anapaswa huyo aache kujisaidia hovyo hovyo ili asije kaingia katika makosa.
Hiyo mada ndefu sana ya ustaarabu ni ndefu sana, tutaizungumzia tukijaliwa inshallah wiki lijalo.
Amina.
Hebu tuzungumzie sasa, Muislamu atambue nini cha kufanya kwa ajili ya kutunza mazingira.
Cha kufanya katika kutunza mazingira ni kwanza yeye kama yeye atambue na ajitambue namna ya kuishi na Uislamu unavyotaka yeye aishi. Kwa sababu unapozungumzia mazingira kama nilivyosema hapo awali kwamba ni pamoja na kuhakikisha unathamini vile ambavyo alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini nikasema kwamba mazingira yanamhusu mtu mwenyewe.
Alafu ndio inatoka kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Unaona mazingira yanaweza yakakutengeneza katika jamii kimuonekano, unaona ukawa ni mtu ambaye unakuwa ni tofauti na watu ambao wanakuwa si watunza mazingira.
Ndio. Mazingira.
Mfano, unapokuwa nyumbani, hasa labda mwanamama uko katika mazingira yako ya nyumbani, katika maisha ya kila siku, hali yako ya pale nyumbani ukiitengenezea mazingira ya usafi, kila mmoja atapapenda.
Ndio. Ndio.
Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye hauna mazingira mazuri ya nyumbani kwako, maana yake tayari pale kila anayekuja atakutoa kasoro. Kwa moja ya faida ya kutunza mazingira kwanza ni kumpa sifa yule mtunzaji. Anapata sifa kwamba huyu mtu ni msafi, huyu mtu ni maridadi, nadhifu. Lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekeza katika hadithi yake maarufu, anasema al-islamu nadhifu, kwamba Uislamu wenyewe tu ni nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni usafi. Fatanadhafu.
Hapo Shehe Masanja kwenye hilo nene Islamia. Hivi tukija kwenye neno kwanza Islamia ni kwamba ni alislam.
Yani Uislamu.
Uislamu. Alafu tukija kwenye Islamia inakuwa nikifumisha inakuwaje?
Ukizungumza Islamia, bado Islamia inatakiwa kuwa kuna neno limetangulia au litakalo kuja mbele. Mfano tusema tarbiyatu Islamia. Unakuwa kusudia malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo Islamia peke yake ni neno ya Kiislamu.
Inatokana na neno hilo hilo.
Kwa hiyo kwa neno Islamu hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa unakizungumzia kitu.
Okay. Kwa hiyo kwa maana nzima Islamu ni safi.
Uislamu ni usafi.
Atuendelee hapo Masanja.
Na haina maana tu kwamba Muislamu kama Muislamu, hii imecombine na wale ambao hata si Waislamu. Ila Uislamu wenyewe kama Uislamu ni usafi.
Okay.
Sasa fatanadhafu, Mtume anaelekeza kwamba watu wajisafishe. Kwa sababu nini faida ya kujisafisha? Kwa sababu fa innahu la yadkhulu janna illa nadhifu, hata ingia mtu peponi isipokuwa aliye Kwa hapo unapata kuona kwamba kumbe usafi unaakisi sehemu kubwa katika maisha ya mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera.
safi.
Kwa mtu yeyote ambaye anayetunza mazingira, maana yake anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ni mzuri. Inna Allaha jamilu yuhibbu jamala. Mtume anasema Mungu ni mzuri na Mungu anapenda yaliyo mazuri. Kwa hiyo mazingira ni kitu kizuri, wanapaswa watu kuhakikisha wanadumisha suala zima la mazingira.
Okay.
Mimi bado naendelea tu na ile aya, wa idha tawala sa'i fil ardi liyufsidu fiha wa yuhliku al-harth wa nasala wallahu la yuhibbu al-fasad.
Naam.
Nipo kwenye uharibifu. Mimi nipo leo najikita kwenye, wewe jikita kwenye afya huko na vitu vingine mazingira upande huo. Mimi nipo tunaona tunapata tabu, tunaona mji unavyoharibika. Unakuta mji umejaa makorongo haya mashimo, njia zinakuwa hazivukiki. Ile yote kwa sababu ya kutokutunza mazingira. Kwa sababu sehemu palipopandwa miti, udongo huwa hautembei hata mvua ikinyesha. Maji yanakwenda, udongo huwa unabaki. Na ndio maana utaona sehemu ambazo kunakuwa kunatokea mmomonyoko, kama ukiota mti pale penye mti mmomonyoko huwa haupaathiri.
Mimi nashangaga hivi hata kwenye makorongo unakuta mti yani unadema kabisa hivi, lakini
unakuwa upo. Kwa hiyo ni katika faida ya kutunza mazingira. Kama tungekuwa na ushirikiano, sehemu nyingi sana zingekuwa haziharibiki. Kwamba mtu anakuwa anajitahidi anapanda miti mbele ya nyumba yake au sehemu zile ambazo unaona hizi sehemu zinaharibika, anapanda tayari majani magumu.
Naam.
Yani katika utunzaji wa mazingira. Mfano kuna kitu kimoja tulikuwa tumekianzisha wakati wa nyuma, hata kabla hawajaja BMU, sisi tulikuwa tunapanda majani yale yanayoota ndani ya maji, tunapanda kando kando ya ziwa.
Yale magugu maji.
Kwa hiyo wanakuja BMU kuja kuhamasisha hilo, sisi tushalifanya muda mrefu. Kwa hiyo yale majani ambayo huwa yanakaa katikati ya pembeni pembeni mwa ziwa yanasababisha kutengeneza mazalia nini ya samaki. Kwa hiyo sehemu zile zinakuwa ni sehemu ambazo zimetengeneza mazingira mazuri. Lakini pakiwa hakuna pale panakuwa ni pabaya. Na hata nyumba unapokuwa umejenga nyumba ndani iwe nzuri iwe nini, lakini nje kama utakuwa hakuna miti, ina maana watu masaa yote mnakuwa mmekaa ndani. Fursa kuja ukaa nje mpate angalau hewa safi, maana mnatumia zile hewa za utaratibu kama hizi hewa za humu ndani, hewa za lazima kwamba mtake msitake muipate.
Artificial tupo Yaani mtaitumia hiyo.
Lakini zipo hewa ambazo alizozitengeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana ustawi wake kwa miti kuwa kwa wingi.
Jalla jalalu.
Okay.
Lakini pia miti au ule ukijani, kutunza mazingira ni dawa ya macho. Ili utakubali tu kwamba fanya uchunguzi wakati wa masika na wakati wa kiangazi ambao miti inapokuwa imepukuswa majani sana. Tafuta wagonjwa wa macho kwa wingi. Masika wagonjwa wa macho huwa ni wachache sana.
Lakini wakati wa kiangazi wagonjwa wa macho wanakuwa ni wengi, kwa sababu vile vitu ambavyo vina rutuba zile za majani za ule ukijani, unajua kama unaangalia sehemu ya kijani macho yako hayapati tabu, unakuwa haupatikani kwa sababu mazingira wakati wa kiangazi yanakuwa yameharibika, ardhi inakuwa imekufa na mimea nayo inakuwa imepata athari, majani yamekwisha.
Ni wachache.
Kwa hiyo utakutana wakati wa kiangazi wagonjwa wa macho ni wengi, kinyume cha wakati wa masika. Na wakati wa masika dawa yake inakuwa ni nini? Ni ile hali ya mtu anaangalia mazingira yamekaa vizuri. Kwa hiyo tukitunza mazingira tunakuwa tunajitengenezea hata sisi wenyewe afya zetu kuwa nzuri kwa sababu ya kulinda mazingira.
Okay. Okay.
Naam.
Huyu anasema asalamu alaikum, Amli Hassani kutoka kule Sunuka barabara ya 7.
Wa alaikum salam.
Yeye anasema, yeye anauliza japo nje ya mada hii. Ameuliza tu imamu na shehe nani mkubwa katika masjidi?
Ni kweli ni nje ya mada. Yaani tunapozungumza imamu na shekhe, hivi vitu kwanza sio tofauti, ni kitu kimoja.
Nje ya mada. Ni kitu kimoja.
Ila wengi wamezoea kwamba imamu ndiye anayeswalisha, alafu shekhe ni yule ambaye anayezungumza. Kwa sababu misikiti yoyote imamu namba moja huwa ni shekhe, ndio anakuwa imamu namba moja. Hata kama atakuwepo mtu ambaye anayeswalisha, lakini yule mwenye mamlaka ya kuzungumza yule ndio anakuwa mamlaka zaidi ya yule ambaye anayeswalisha. Kwa hiyo shekhe tunasema ndio imamu namba moja.
Okay.
Kwa hiyo imamu ndio anakuwa ni mkubwa na huyo ndio shekhe.
Okay.
Hao wengine wanakuwa ni wasaidizi.
Labda kama kwa ufafanuzi, shehe mimi najua ni mtu mzima.
Ni matumizi ya lugha. Unajua kuna lugha huwa zinatumika kwa maeneo. Lakini kwa neno shekhe kwa lugha ya Kiarabu ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Mzima. Sasa
Lakini sasa lugha za maeneo ni mazingira yetu ya nchi yetu ya Tanzania.
Sheikh.
Kwanza tuseme East Africa.